Ni amri ambayo imewaacha wakazi wa kaunti ya Lamu kuhamia katika kambi ya Kitakakairu na kanisa la AIC, kambi ambazo zilitengenezwa katika eneo bunge la Witu kufuatia mashambulizi ya hivi majuzi yaliyowaacha watu kadhaa wakiwa wamepoteza maisha yao. Nakutana na Kahindi Shauri Kibao, mmoja wa manusura wa shambulizi la hivi majuzi, na ananifahamisha jinsi hali ilivyokuwa.
Hao wafugaji walileta ng'ombe kwa shamba, wakati tunaambia watoe, wao wanatutolea vitisho, wanasema hii ni chakula ya ng'ombe na isitoshe huku mtatoka, la sivyo utakuja kumchinja.
Na si hayo tu, alikolazimika kuhamia hakuna chakula cha kutosha, dawa wala maji angaa binadamu kujisaidia. Wanaiomba serikali angalau kuingilia kati, kwani mashamba yao yamebaki bila mwangalizi na mifugo yao kusalia kuwa kitoweo cha wanyamapori. Waliokuwa wenyeji sasa wakimbizi katika taifa lao na kutegemea shirika la Msalaba Mwekundu kwa mahitaji yao ya kila siku. Maeneo yaliyoathirika yakiwa ni Maleli, Pandanguo, Kakate, Sendemake na Tange. Kufuatia mapambano makali na vikosi vya usalama vinavyoendeleza operesheni katika eneo hilo, serikali ilitoa amri kwa wanakijiji kuhama makwao ndani ya muda wa saa 48 zilizokamilika hii leo. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Lamu Joseph Kanyiri, yeyote atakayepatikana msituni humo baada ya leo atakiona cha mtema kuni. Zaidi ya watu 50 walipoteza maisha yao mikononi mwa wanamgambo wa Al-Shabaab katika eneo la Kenya na Somali tangu Januari mwaka huu. Shambulizi baya zaidi likitajwa kuwa lile lililolenga msafara wa katibu katika Wizara ya Ujenzi Mariam Elmawi na kumwacha na majeraha mabaya. Hadi leo Katibu Elmawi anaendelea kuuguza majeraha ya risasi na moto yaliyompata kwenye hujuma hiyo. Kadzo Gunga, Citizen Nipashe.